Amjambo tena wapendwa watazamaji wetu, kama kawaida tunakuja tena mbele zenyu tukiwatakia tena kupata mada yenyu TUZUNGUMUZE ya siku ya leo ndani ya kimya, ndani ya amani. Kama vile tunawambiaka kuwa wakati yote dunia ikizunguruka, wakati yote dunia ikitembea, tunakuweka mbele zenyu kisha kumfata Bwana Mfumu Nkusu Kiamunzala Panda na Ngola Nesongia Nzila, yule anayeendelesha kazi yake Mfumu Kimbangu ya tarehe ya 1921 toka pale Mbanza Nkamba. Tunakuja tena mbele zenyu sikukuu ya leo ili tuwafasirie dunia inafika wapi. Kwa kweli leo hatutakuwa peke yetu hapa ndani ya fasi yetu ya kazi, tutakuwa naye mwaliko wetu wa siku ya leo, yule ambaye wanaita Kilandi Yafari. Ndio kwa maana tutampokea Kilandi Yafari hapa kwenye fasi yetu ya kazi. Kilandi Yafari yenye keno, habari ya mwili
Matondo, matondo Nebwinja. En tout cas mzuri kidogo kidogo mkati ya vita tu.
tashinda. Ni pamoja naye Bwana Kilandi Yafari, njo tutongelea mada yetu ya siku ya leo TUZUNGUMUZE. Kwa kweli tunajua kuwa dunia iko inaendelea na tunawakaribisha hapa ili tujue ni namna gani dunia iko inatembea, si ni vile?
Njo vile mambo iko napitikana ya ajabu sana.
Basi unaweza kukamata nafasi ili pamoja na watazamaji wetu wa siku ya leo tuweze tukaongee dunia inafika wapi na dunia iko inaenda wapi. Mbele ya yote, kisha kufanya utafiti, tuliangalia yule anayeongoza dini ya Afrika Vuvamu, Bwana Mfumu Nkusu Kiamunzala Panda na Ngola Nesongia Nzila. Lakini kabla ya kuongelea mada yetu ya siku ya leo, unabii ama baprofesia Nesongia Nzila, tulipenda kwanza tujue Nesongia Nzila ni nani. Kauli kwenu Bwana Yafari.
Asante sana ndugu yangu Nebwinja. Na basalimia batu wote benye biko natufata. Mie ni Kilandi Yafari benye banasema moya benye biko nafata kila siku ni Songia Nzila Mfumu Nkusu Kia Munzala Panda na mambo yenyewe anakuya nayo hapa kumugini hapa au kudunia juu ya kutosha au kukomboza batu beusi ku mateso yenye biko nayo. Ni Songia Nzila ni ule mwenyewe banatutumia hii masiku juu ya kuendelea kazi ya Walongo Mfumu Kimbangu, kazi yenyewe Walongo Mfumu Kimbangu bote na bayua balifanyaka ku 1921. Kazi ya 1921 ile ilikuwa ya kukomboza batu beusi ku mateso na kubafundisha dunia.
Ndio. Kwa kuwa leo tuko tunaangalia batu weusi bako ndani ya shida, bako banaenda fasi yote. Tukiingia sasa ndani ya mada yetu ya siku ya leo, gisi tuko tunaongelea unabii yake Nesongia Nzila, tungelipenda kwanza tujue unabii nini Nesongia Nzila alisemaka ama nini Nesongia Nzila anasemaka kabla ya kuenda kwenye swali yengine
Nesongia Nzila kila siku iko natuambia swali yenye Mungu alitumia shie batu beusi ni swali yenye Mfumu Kimbangu alikuya nayo. Bote benye batafata swali ya bengine au swali ya ba étranger bile benye banaitaka kuruga yabo, njo mateso itabafikilia, kukufa itabafikilia, njala itabafikilia, batu bengine batapanda yulu yenu, yote benye mutakuwa nafanya itatoka kwapo. Njo inalomba mutu na mutu akuwe kuswali enye Mungu alimutumia. Njo shie swali yetu mutu mwenye alikuya juu ya kurudisha ile swali ni Walongo Mfumu Kimbangu. Njo yenye napasha sema juu ya ile swali.
ya kuhusu Nesongia Nzila. Sasa kuhusu unabii profesi, nini Nesongia Nzila alisemaka ama nini anasemaka siku kwa siku? Kwa kuwa sisi siku zote tunafataka Nesongia Nzila, tunamusikiaka, atujue batazamaji yetu leo banaweza jua ni, banaweza kukamata ama kujua nini Nesongia Nzila. Kweli unaweza kutufasiria jinsi yeko endelesha kazi ya Mfumu Kimbangu. Sasa kuhusu unabii au profesi alisemaka nini kuhusu dunia, kuhusu batu weusi?
Asante sana ya Nebwinja. Mie na maprofetia ne Mfumu Nkusu anasemaka juu ya hii mgini au juu ya dunia. Hii masiku niko napenda kusemea profesi moya Enye alianjaka kusema à partir ya 2017, 2017, pardon.
2017
À partir ya 2017 Ne Songia Nzila anafanya ma conférence kabambi. Ne Songia Nzila anapita kuma chaîne yote ya Kinshasa, ku Angola, voire même Congo Foi, juu ya kufanya ma conférence ya mambo yenye itapita au yenye itakuya. Ya kuretenir nguvu iko nini? Ne Songia Nzila ku conférence moya yenye alifanya ku Victoire, ku salle moya yenye banaitaka Mwanafumu, anaita ba journaliste ya Kinshasa pale ni tata ya bandeko Flavien, bandeko Zulu, ba journaliste ya RTNC, ba huyu tena nasabu jina yake meitakuya. Anabambia hivi, anabambia tuko naenda ku mutation ya dunia au changement ya pouvoir ya dunia. Bazungu benye buko naona leo batapigwa kama abatuku dédommager juu ya macontentieux au juu ya mambo ya bibaya yenye bitendo ya bibaya yenye batufanyaka. Jo inalomba se shie tukue pamoya juu tuende kulomba ile yenye inafaa batupatie, itakuwa fanga juu abana bitu ya kutupatia, itakuwa kama abafani hayo, kama banatia kichwa nguvu, batapigiwa kwa maladi, batapigiwa kuma mashida ya catastrophe naturelle, batapigiwa ya mwisho itakuwa troisième guerre mondiale. Njo yenye mie napenda kusemea leo juu njo ile tuko naona dunia hapa sasa. Jo parmi ba prophétie yenye Ne Songia Nzila Mfumu Nkusu Kia Munzala Panda alipana yenye shie bote tuko naona, nadhani kama tuko na fungula tuko naishi hiyo ile yote leo kabisa.
tuko tunaishi yote leo kabisa.
Kama unafungula tu television unatia ile mugini yabo, utaona tu mugini iko ya kutingizika, ma guerre par-ci par-là, mashida ya ma catastrophe naturelle yote ba maladi.
Njo kwa maana bila kukawia, kwa kuwa hapa kwetu atusemake mingi, wakati mnasema ya kuwa Ne Songia Nzila alisemaka kama abapendi kuya kutupatia pesa kufatana na utumwa hiyo batutiaka ndani, kuuzisha batate yetu, kuiba mali yetu, batapigiwa.
Jovile.
Itabidi shie nanyi wapendwa watazamaji wetu, twende ngambo yake Bwana Nentimba baweze kututilia tena hiyo video kidogo, ambapo Ne Songia Nzila kwa nasema ya kuwa wasipokuja kulipa watu weusi watapigiwa. Nentimba.
To revoir ba indépendance mpe tokolikya na ntango chance
Tukiweza kurudiria habari ya uhuru, tunaweza kusema pale tunaweza kusema ya kuwa tunasonga mbele, tunapata pia maendeleo, lakini kama iko vile tutapata kitu, na kama Europe haipendi itika ile yote tunasema na kuya tulombe huruma,
mais eloko ya malamu mpe avantage toza nango, soki Europe alingi kondima message oyo te mpe alingi korespecte etinda ya tata Kimbangu
Alors Dieu lui-même va s'en charger, hein,
oui, parce que tokotaka na troisième guerre mondiale e ayebaka bien ke si elakama mpo na bango bakozwa destruction moko ekozala très grave, au risque même bazanga na continent.
ajoka tutengia ndani ya vita ya tatu, batatwala bata Europe itaharibika ti batakosa ile kontina yabo, ile bara yabo, kwa kuwa batapigwa vikali.
Oui, risque wana biso te bato tolaki, me Nzambe moto alaki.
au risque de disparaître. Ok, Mfumu. Ok.
Mizimu ya batate tufasi yote kwenye muko, mulamuke, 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 ili ya kuchunga batoto yenyu, kukula yabo, kukua yabo, kutembea yabo, kusema yabo, kukunywa yabo, kulala na kulamuka, yote ambayo batafanya mubalinde timu manyumba zabo, mubalinde kwa kuwa ni damu yenyu, ni batoto yenyu.
Bakoko ya bayindo na biteni biso bozali, botelema, botelema, botelema mpona kobatela bana na bino ya bayindo na kolia na bango, na kozala na bango, na kotambola na bango, na koloba na bango, na komela na bango, kolala, kolamuka mpe misala na bango nyonso na bandako nyonso, po ete baza bakitani na bino, po ete makita nyonso basaleli bango na baloposo pembe, ete basilisa ya bino etike ya bino bana ekoka kosimba te.
Mipango yote ya bazungu ya kumaliza batu beusi, ya kumaliza batoto yenu, mubalinde. Mizimu ya batate twe, mulamuke, mulamuke na ngufu na uwezo.
Milimo ya bakoko
Njo tuko tunasema mwende mulunguze Bulaya, vita Bulaya, bagabulane, kuwane kwe Bulaya, tantani ngio yani ngondasani ngindasani, mubamalize na bitu yote nye biko nayo, mubanyanganye pia ile Bulaya ikuwe kitu ya bure, ikuwe mai ya damu.
botelema na bokasi mpe na nguya nyonso. Nde bongo bokenda kozikisa poto, bokende kuna na poto, bitumba na poto, bokabwani na poto, kobomana na poto, ntanta nyoya ngondasan ngisasan, bosilisa bango biloko nyonso baza na yango, bobotola poto ekoma eloko pamba.
Vile banamwangaka damu ya beusi, nabo pia damu zabo zimwangike, baishe, bamalizike, bakose budongo, bakose nafasi kwenye banaweza kulima.
Bazika na kati ya bibale ya makila oyo ekosopanela bango lokola bango basopaka makila ya bayindo. Basila, bakauka, bazanga mabele, bazanga ata na esika ya kolona to ya kobombama to ya kotambola.
Munamaliza fata nyinyi wenyewe gisi Mfumu Nkusu amaliza fasiria ya kuwa wazungu watapigiwa. Kama vile mnamaliza kufasiria, tunaangalia sisi na watazamaji wetu ya kuwa watalungula na moto, magonjwa zitakuwa pia makatastrophe gisi mnamaliza sema.
Ndio vile.
Atujue sasa leo tuko tunafuatilia Nesongia Nzila mzuri toka Mbanza Sanda, wakati tunaenda Mongo Kongo ngambo ya Songololo, tukirudia tena Mbanza Ngungu, tunakuya tena hapa kustadi ya Kalamu, tunarudia tena le 27 hapa Mongo Kongo, tunarudia tena le 4 janvier kaka hapa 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 Mongo Kongo.
Ndio vile.
Sasa vile wapasha habari nafaa tufuatilie mwenye kuonyesha njia anasema nini, kwa fasiria. Mituko tunaangalia kwa na insiste vitu mbili, catastrophe na vita.
Ndio vile.
Hatujue ngambo ya ile vitu ya moto, ya mai, ya mupepeo. Nini mnaweza sema pale kufuatana na kisi dunia iko natembea leo?
Asante sana ndugu yangu Mebwinja. Nesongia Nzila Aisha kasema kama bakingali nafanya kichwa nguvu batapigiwa.
Kiburi inapita.
Kiburi inapita. Biko nazania benye biko na babunduki, benye biko na manyumba ya kabambi yenye itabaproteger kama vita inakuya, njo banashinda Mungu. Njo kumbi haiko vile. Hapa sasa benye tuko nasema na we na mwe hapa. Tulikuwa le 4 janvier, tulienda mambo ya independance. Nesongia Nzila alituambia shie bote tusali na akalomba kwa Mungu, kwa Mwenyezi Mungu, vile benye ulituambiaka, uniambiaka, jo alimwambiaka ye Nesongia Nzila.
Banongeaka directement
Banaongeaka directement na Nesongia Nzila, batu njo abamuyuwe. Banazaniaka se juu Mungu asumbulie na mutu, ifo ile mutu ule mutu atoke yulu ashuke au atoke kupori. Hapana, atazalikia tu ku mama na baba. Sa shie sa Nesongia Nzila. Njo maana abamuitike. Kumbi Nesongia Nzila iko mutu, haiko mutu sana shie. Njo maana alituambia tusali kwa Mwenyezi Mungu vile benye alimwambiaka batapigwa. Abo biko na ubiri kufanya kichwa nguvu. Njo alilomba na shie bote benye tulikuwa pale tusali juu moto enye alimulakaka Nesongia Nzila iwake na kulala kama siku moja au siku mbili.
iwaki.
Tuliona shi bote mambo yenye paka leo iko napitikana ku États-Unis, ku Los Angeles. Tunaona shi bote kama maimaji iko banduku yangu
Njo kwa maana shi hapa ntuka tupendake watu wanasema mingi. Tunapendaka ukisema avec preuve à l'appui. Tutarudia tena ngambo ya bwana Nentimba. Kama yote ambayo Kilandi ya Fari anasema ya kuwa moto ilishuka ikalunguza Los Angeles. Batoneshe ili sisi nanyi tuwe tukasema ya kuwa ni kweli moto ilishuka ikalunguza Los Angeles. Ngambo ya reji. Tunafata sisi wote ni namna gani tarehe ya 4 mwezi wa kwanza mtu afanye sala abambie na nyie batu we mnamufataka moto iwake imalize batu beko banapiganisha Afrika, beko banapiganisha batu beusi. Kisha siku tatu siku ine tunaona moto inawaka epui ti leo iko nawaka tu.
kote na waka.
Mais commentaire gani utaweza fanya yule ile mtu ya vile
Mie commentaire yangu itakuwa tu ya kushikilia batu beusi huruma.
huruma?
Juu muko na mutu ya vile hapa na moye hapa. Plus précisément niko nabambia ba Congolais, batoto wa Congo. Muko na mutu ya vile hapa, ma amupende kukuya kusikia bitu benye anatuletea kutoka kwa Mungu. Njo na balomba Na balomba bakuye
Tuungane,
tuungane juu tufanye hii kazi ya Walongo Mfumu Kimbangu. Njo ile njo iko njia moya enye
itatutosha mutumwa, inatupatia tena maisha mzuri.
itatutosha kukuile mateso enye tunaikalaka tunaliaka kila siku. Njo vile.
Maana unaangalia leo Kongo, Afrika, watu weusi biko wanateseka. Mais shetu wote nda kushangala ni kufatana na gisi mtu sa vile ni songi ya nzila. Akisema moto iwake, moto inawaka. Mupepeo imalize bazungu, tunaona mupepeo inakuwa inamaliza watu. Mvula inondation banazama. Mais ba pasteur ba escroc bako nadanganya ti leo viongozi ya nchi yetu. Kuya tufanye sala, nchi itatoka ndani ya vita. Kuya tufanye sala, nchi itatoka ndani ya mateso. Hatujue je, sala kusali itatumana vita inaisha au njala inaisha? Hatujue. Jua ni hivyo katala sikia ni songi ya nzima.
Kama abapende kukatala Ne Songi ya Nzila ni juu ya kazi enye bazungu balifanya, kazi mbaya juu ya kutuacha kuile mateso. Balifanya namna kani? Banaingiza ma pasteur, banaingiza ma enseignement ya mubaya, njo inafanya batu bote benye biko na fata ile njia biko na difficulté ya kusikia Ne Songi ya Nzila, biko na zania se masomo njo itatutosha kumateso, biko na zania se masali yabo ile njo itatutosha kumateso. Njo maana bapende kumushikia Ne Songi ya Nzila. Kumbi migini yote, mainchi yote yenye bana développer haiko juu ya masali, haiko juu ya masomo, ni kwanza kuikala ku spiritualité yenu, kisha kazi njo inafanyaka batu ba développer. Shie tuko kumasali yabo étranger, sie atupende kazi kumasomo, banatuonesha tu kuandika njo mwisho, na kuandika bitu benye haina maana. Njo maana leo tuko naona batu bote banaenda tu banapenda kufanya politique juu banayua kule batatwala makuta au franga ya bure, bataiba franga ya leta.
Bataiba franga leta.
Njo maana tuko naona mtu yote analala analamuka anapenda kuwa politicien juu makazi yote yenye Mungu alitupatia aitumike hapa kwa Afrika. Makazi yote yote iko par terre.
Mais tuko tunaangalia isipokuwa tu moto ya Los Angeles na California kwa limoya. Bote biko wanalungula. Mais uko naangalia ukienda na Maespanya siku zilizopita mvule linyesha, batu mingi wanakufa.
Ndio vile.
Leo ukirudia Los Angeles ba millionnaire mingi batu ya franga leo banabakia watu wa kulala kwa barabara, habana tena manyumba. Nyumba valeur ya 28 millions, nyumba valeur ya 30 millions, à la seconde unarudia masikini. Yote ni ahadi, unabii. Mfumu Nkusu anasemaka dunia yote nasikia. Mejua nini prophétie yenye inahusu leta viongozi ya nchi yetu banafanya semblant, banaignorer Ne Songi ya Nzila 100%.
Haiko mara ya kwanza ile ni erreur yenye tunafanyaka kila siku. Ku 2017 Ne Songi ya Nzila alibambia haiko élection njo itatutosha kumateso, balishia kichwa nguvu. Leo 6 ans après abo peke biko na majibu, abo peke biko na majibu. Ne Songi ya Nzila iko na continuer kutuambia mambo yenye itakuya.
Leo yuko watafuta solution kuchanger constitution, wanasema hayo ndio solution.
Ne Songi ya Nzila alituambia kama banapenda kuchanger constitution juu ya kucontinuer kuiba, baache abo peke banayua juu ya nini biko napenda kuchanger constitution. Donc ile yote iko naonesha se il faut bakuye bapane lisikio kwa Ne Songi ya Nzila. Ye hapa depuis alianjaka kazi yake afanyake kazi ingine. Kazi yake ni kutuambia batu beusi mateso yenu itaisha kunjia ya Walongo Mfumu Kimbangu.
Ni kusema kuwa leo Leta Kongole bakitika kurudiria Walongo Mfumu Kimbangu na njia yake Bwana Mfumu Nkusu, tutapata solution kwa maprobleme zetu zote
Tutapata solution ku maprobleme yetu zote juu Walongo Mfumu Kimbangu alikuwa jibu ya Tata Mokili au Mwenyezi Mungu juu ya mateso yetu. Nyuma ya Walongo Mfumu Kimbangu nini iko pale? Nyuma ya Walongo Mfumu Kimbangu ni kazi yetu benye babausi, juu tuko na yote, tuko na richesse yote nye batu banatafutaka. Enye inatukosa ni mayele ya Mungu. Mayele ya Mungu utapata yo kuma enseignement.
ukirudilia mtume wenu.
Njo vile mukirudilia mutumo yenu mutapata ma inspiration. Mkirudilia mutumo yenu mutapata mayele ya kufanya politiki ya enye batate bazee balifanyaka, enye ilifanya tukue ba kubwa hapa kudunia. Juu ni batu beusi njo banafundisha dunia muzima, bana developer, bana civiliser benye banasemaka dunia muzima. Alors tutarudilia ile mayele ya kwanza enye batu beusi balikuwaka nguvu kuma epoque enye tunasemaka saa yote, ma epoque ya Egypte, epoque ya ba Ethiopie, epoque ya ba Royaume Congo na maepoki yote enye tunayua.
Unaona kama vile television siku zote inatembeaka na saa. Tuko tunaona Bwana Mbala Mansadile kwa anatuambia kwa tunaenda mwisho, tuko tunafika mwisho. Bila kukawia, tutakuomba kwako Kilandi ya Fari, kama vile moja ya wale ambao wanakuwaka na Mfumu Nkusu saa zote. Nini ya mwisho mutasema kuhusu batu beusi, kuhusu government, gouvernement yetu ya Congo, kwa hiyo wakati ambao dunia wakati yote Mfumu Nkusu akitoa unabii na timilika, soro yetu kesho kama hatumusikii itakuwa nini?
Asante sana Nebwinja. Mie tabambia tu batoto ya Congo juu mwe njo chie njo tutaanja development ya batu beusi bote. Sa inenea muisha ona yote enye Nesongia Nzila Mfumu Nkusu Kia Mzala Panda alituambia depuis 2017 na enye inaangalia kupigiwa ya bazungu na isha anja. Na tushisabu Nesongia Nzila isema tena kama abo banapigwa na shie tutateseka tena nguvu juu yote nye tunafanya tunatumikishaka hapa inatokaka kule.
Inatokaka kule kwao.
Jovili alituambiaka mateso itakuwa tena nguvu. Tuishafanya nini? Atufanye kitu. Alituambiaka tufanye mashamba, atuyafanya kitu. Njo mambo ya kusema iko mingi juu ya shie batu beusi tutoke hapa kuyi mateso. Njo mukuye kwa Nesongia Nzila, mukuye uvuvamu, mukuye kusikia nini enye Mungu anasema juu ya kuendelea Afriki yetu, juu ya kuendelea ya shie batu beusi.
Mukuye kwa Nesongi ya Nzila, mukuye kuvuvamu, mukuye musikie nini Mungu anasema kwa ajili yetu sisi watu weusi. Ni kwa hizo maneno yake Kilandi ya Fari ndipo tunaenda kuweka nukta ya mwisho ama kukomesha mada yetu tuzungumuze ya siku ya leo. Kama kawaida, tulikuwa naye Bwana Nembala Mansadila, tulikuwa pia naye ne Kwaku ya Kalau Maisha, tulikuwa naye bwana, tuliona pia mjomba Noko Ndombele Botale balikuwa pamoja nasi. Ngambo ya regie tulikuwa naye ne Ntimba le superlatif absolu. Kama kawaida, watazamaji wetu, ni ndani ya hiyo namna ndipo tunaendelea kuweka nukta ya mwisho, tukiwatakia tena nyote kila laheri kwenyu, mwenye kufuata Vuvamu Television, msichoke kwa kuwa weusi wataamka, mzungu apende asipopenda, Kongo itasonga mbele, Afrika pia itaamka. Kwa heri, kwa heri Kilandi.
Asante.
Madini, ila barabara nzuri hakuna. Nchi tajiri kwa misitu, ni wanafunzi wanalipa walimu. Mvua jua majira nzuri mwakani, ila mchele watoka Pakistan. Mikiki ya njaa Tanganyika, ila mpyodi Toka Ulaya wa university na wenye ujuzi kufaidia nchi zingine. Askari jeshi wa moja wapora wala rushwa kwa adui.